Halo. Hey. Ambia Mpakistani asiuze hiyo Bugatti. Kesho niko na 120 million. Kesho niko na 120 million by 5. Hata ikikuwa 501 cancel. Mpakistan, ngoja, usiuze hiyo Bugatti. Bugatti ni cheap. Wewe unajua 120 million wewe? Na inaingia by 5. Ni sure pia bwana, hiyo ni sure. Hiyo pesa tunawekewa kwa bank direct. Hiyo Bugatti, Mpakistan tafa usiuze, usiuze. Kesho 120 million or nothing. By 5 or nothing. Hata 501 ikifika wewe cancel, Mpakistan, usiuze hiyo gari. Nakuja.
Mimi nayo ikifika upande wa biashara huwa naogopa hii timu yangu. Jue niambie, Chelsea have made it clear to Manchester City. Wakitaka Enzo, deadline ni kesho. Ni either wasubmit 120 million ama wasahau hiyo story. Yaani hata 119.9 million hawatakubali. Mi ikifika upande wa biashara, hii timu yangu huwa naiogopa. Ai, Chelsea. Na mimi sasa nimeanza kujua kwa nini akina Badiashile huwa hawaendi, hawauzwi. Unaweza pata Badiashile ni 150 million, Tosin ni 200 million. Ndio maana maybe hata hawanunuliwi. Hey, hii timu yangu ikifika upande wa biashara naiogopa, naiogopa. Na usishangae Enzo asipoenda Man City, Chelsea wanunue another midfielder for 200 million, alafu Enzo apelekwe loan Strasbourg. Hii timu yangu kwani hatukubaniwa? Kwani FIFA wanatuangalia, wanatuwatch tu na wamekaa tu? Kwani ni nini inafanyika na timu yangu? Ama ni venye sisi ni world champion? Watu wangu mazee, niko na link hapo kwa bio. Kiingia hapo kwa bio mazee, huwa tunawekelea hapo.
Chelsea, kama mnaongelelea sisi, mnatuambia ni Manchester City jameni. Ati yo sijui deadline sijui mpaka 5 p.m. sijui Friday. Nataka kuambia hivi, sisi tutaamua vile tunataka. Tutaamua tutaendea Ayyoub Bouaddi ama tutakujia Enzo Fernandez wenyu ni 120 million. Nataka kuambia hivi, eh? Manchester City, we know what we want. Hiyo story ni ya Maresca na Maresca hawezi kuongelea klabu yetu. Club ni yetu jamani. Nataka kuambia hivi, eh? Kati ya Ayyoub Bouaddi na Enzo Fernandez, wanataka tuendee nani? Juu hatuwezi nunua watu wakiwa wawili. Hapo comment section nataka uniambie ni either Ayyoub Bouaddi ama ni Enzo Fernandez. Juu mimi nikiweza ulizwa, ai, wacha tuchukue 10 years old. Ule ni potential na grow. Enzo Fernandez anakuanga na kiburi tena sana. Dressing room hatutaikaa na amani, itakuwa ni kukosana 24/7. Hapo comment section niambie ni Ayyoub Bouaddi ama ni Enzo Fernandez.
Chelsea wamesema kama by Friday 5 p.m. hakuna mtu atakuwa amekuja na £120 million pale Chelsea kukujia Enzo Fernandez, msimkujie. Atakaa Chelsea, atake asitake. Ameambia aende ambie hata huyo agent wake. So by Friday, kama mtakuwa mmekujia Enzo, mjue anabaki Chelsea. Enzo naye tuongee tu kweli, he is worth even more than hiyo £120 million. So mimi nataka msimkujie by the way. Man City mtawezana kweli? Mnamtaka mtawezana? £120 million.
There is a beef yenye inaanza kugrow kati ya Man City na Chelsea, na hiyo beef inaanzana na Maresca. Unasikia Chelsea imeambia Man City, "Sikizeni, tumewapea hadi kesho."
Friday.
Si ni kesho?
Kesho, eh.
Wako na hadi kesho 5 jioni Watoe 120, wapewe Enzo ama wasahau.
Watoe 120. Hivyo tu.
It's that simple. Transfer market inafungwa 1st September, lakini Chelsea imepatia Man City deadline mpya.
Manchester City, you have less than 5 hours. Tuliagree ya kwamba by saa 11 leo tutakuwa mambo yako tumemaliza. Mambo ya Enzo Fernandez kukuja hapo Etihad itakuwa ni story ya kusahau, itakuwa imeisha by the way. You have less than 5 hours. Kama mta discuss mambo yenyu na mkujie Enzo na £120 million within those 5 hours imebaki, story yake tutakuwa tumefunga by the way. Sisi kama Chelsea hatutaki mchezo kwa transfers. Yes, na saa hii Chelsea walisema they are focusing on exits, watu wenye wanatoka. Sisi hata sasa saa hii kununua, si hatutaki kununua watu. We are not interested in buying players. Players ndio wanakuja peke yao, wao ndio wanataka Chelsea. Chelsea ni timu kubwa yenye players ndio wanataka, na wenye wanataka kutoka pia wanataka kutoka because wanajua ni hii season tunashinda Premier League. Kila mtu anajua sahi hii season inakuja Chelsea wanashinda Premier League by the way, na ni ukweli, utangoja uone ujione. Manchester City kwanza, by the way, it is upon you. It is upon you to decide whether mtachukua huyu nani Enzo Fernandez ama bado mtachelewa. Mkujie ama mtuachie, na mkituachie tuko sawa, sisi tuko sawa. Na pia tuna njaa ya pesa ya kumuuza. Yes, because tuko na pesa ya kununua watu wengine, hatutegemei pesa yenyu. Mkujie ama mwache, by the way, mko na less than 5 hours. Nonsense.
Man City, mko serious bado mnataka Enzo? Juu nikiangalia hivi leo ni Friday na time inasonga, time is almost na hamjaleta ofa yenyu. Hiyo ofa yenyu ya 102 kidogo, Tulisema it's either 120 or nothing. Hiyo 102 kidogo, but I have an idea. Tuweza strike a new deal. Utupatie tu hiyo 102 alafu mtuongezee Haaland juu. Mnaona aje? Eh? Hiyo ndio tu tunaweza receive juu kwa hiyo squad yenyu yote ya Man City. The only person naona ako worth hiyo 17.4 ni Haaland. Ama mnaona aje watu wangu wa Chelsea?
Hiyo Manchester City na Chelsea nayo itakuwa ni noma, kwa sababu Chelsea ilikuwa imepatia Manchester City deadline ya kesho 5 p.m. watoe £120 million ili wamchukue Enzo Fernandez. Sasa Manchester City saa hii wameweka €120 million offer, ndo wameweka pale kwa meza wakisema wanataka Enzo Fernandez. Ukiconvert hiyo to pounds ni £102.6 million. So wako less na £18 million. Hey, ya Chelsea na Man City itakuwa mbaya. Mnasema aje?
Penye Chelsea imefika sahii ni kama hawataki mchezo na Manchester City, na wamesema mchezo ya paka na panya, they are not ready for it. So wameambia Manchester City ya kwamba by Friday, which is tomorrow, by Friday saa 11 UK time watakuwa wamedecide hawauzi nani, hawauzi Enzo Fernandez. So wamepea Manchester City kitu inaitwa ultimatum. So Manchester City, you have until Friday mdecide kama mtakujia Enzo Fernandez na 120 ama Chelsea watakuwa wamesema hawamuuzi tena kabisa. So you have until tomorrow saa 11 UK time. Manchester City, tunasikia hii maneno kweli? Yes, sisi hatutaki mchezo. We are not desperate to sell players. Na hii ni kitu yenye ishakuwa like no negotiation. Hakuna mambo na sijui unanipea nusu ama unanipea ngapi, utaongeza ngapi. It is fixed, 120 fixed. Kama una ukae. I love the move. Chelsea, I love the move. This is now the seriousness I want at this club. Yani Chelsea wako serious kila mahali. It comes to transfers, it comes to coaching staff, when it comes to sijui whatever. We are very serious. Tuko serious na kazi sasa. Hata mwenye anataka kutoka Chelsea anaogopa bwana, because ile seriousness anataka kuacha huko Chelsea ni seriousness ya kushinda vikombe bwana. Eh? So Manchester City, it is up to you. It is up to you. Kama mtaki Enzo mseme. Yes. So you have until Friday saa 11. Na si tafadhali, by the way. Yeah, nonsense.
Will City bid for Enzo Maresca tonight by 7 o'clock in the PM?
I don't think we're putting up this money.
Tulipe waseme tuko corrupt. Tulipe.
Waseme checkbook money.
Tulipe. Today is Enzo Fernandez Day.
Oh yeah.
Chelsea gave City 25 hours.
Ultimatum.
Ultimatum. By today, 7 o'clock Kenyan time.
Yes.
If they want Enzo Fernandez, wawekelee 120 million juu ya meza. Nikaanza kujiuliza, hii motion yote ni juu ya kuchukua coach? Hii mapresha yote, is it just because we took the manager?
Msee yuko Champions League sahi.
That's what I'm wondering.
Msee achezi, msee anacheza ligi solo.
120 million.
120 for Enzo. Okay, Enzo nani mdeadly?
Mimi kwanza jana nimeona Tijjani Reijnders ni kama ameenda Saudi Arabia.
Okay.
Rodri jana alipanda the cheapest flight from Spain to Liverpool. Juu Liverpool airport ndio karibu na hapo. Alipanda economy.
Okay.
Nikaona yenyewe anahitaji contract kubwa.
World Cup winner. World Cup winner surely.
Anafly economy. Most importantly is people are saying, you know what, City's checkbook, oh, without money, City is not going anywhere. City wako chini. And listen, I want to remind people, if we sell Rodri, buda nimeona Tottenham jana inasema inataka Savinho for 85 million.
Yes.
Mimi nashangaa mbona Savinho hajaamka London.
Hiyo ni kitu by the way, hiyo ni kitu hata usiku wa manane. Unajua zile vitu unatokanga usiku wa manane hata uambii mtu unaenda wapi.
Hiyo confirmed you have received. Unaenda kama nimekuuza, nimekuuza.
Kitambo sana.
So he didn't train yesterday. So Savinho and Reijnders didn't train yesterday. So both of them are mooted. Savinho walisema ni mgonjwa. But Reijnders anasemekana sahi ako on his way to Saudi Arabia to finish that particular deal.
Okay.
Rodri is back in Manchester today. He's going to be training today for the first day in with Enzo Maresca.
But now this is where the drama happens. Will City bid for Enzo Maresca tonight by 7 o'clock in the PM? Pesa ipeanwe. Tubakishe Rodri na tununue Enzo. Iko nini?
Hey.
Hii ni Manchester City bana. Ai.
Unajua hii ni ile noma design yenye ukiangalia vizuri, Enzo is someone we can only get ka tunajua this guy Rodri anaishia. Na Rodri Na Rodri pia Bouaddi ana come of course, but now hii ni ile Rodri anahitaji msaidizi the same way other clubs ziko na player mwenye ni mkali.
Bouaddi pia anakuja. Bouaddi pia Correct.
Kama ukiangalia for example club fulani Rice, of course they had to get mse anasaidia juu nayo huwezi tumia huyo boys huwezi mtumia sana.
Na si walibuy ule jamaa.
I don't think we're putting up this money.
Pesa ipeanwe. Tubakishe Rodri na tununue Enzo. Iko nini?
Who is Chelsea feeling like? They've just put a deadline to any team who want to sign Enzo Fernandez and said, pay us 120 million by Friday 5 p.m. That is the deadline they're going to be accepting bids. Anything after 5 p.m., come to them at 5:01 on a Friday. They're rejecting it all. Enzo Fernandez wants to move away. He wants to go to Manchester City. He wants to go to another team. But this man right here signed a super max contract when he first came to Chelsea. And now the Supermax contract is being enforced by Chelsea Football Club. And this dictatorship is something I respect, Chelsea. Tell them 120 M's by Friday. If you're not going to submit a bid of 120 M's, get the hell up out of here. We don't have to send them if we don't want to. That's something I respect. Good stuff, Chelsea.
Nikiwambianga take 1,000 days kufia hawa watu wa Murima FC, hawa watu wa Forex FC, hawa watu wa Kitui United na hawa watu wa Chelsea FX. Mnadhaningi na jokes. Hawa say when it comes to selling, they don't mess around and they don't even, hawana kitu inaitwa irreducible minimum. Hakuna kitu kama sijui nini, they don't beg you. Yani Chelsea wanataka kuuza player na wanapatia watu ultimatum. Chelsea wako na haja na pesa ya mtu na wanaambia wanapea watu ultimatum. Mimi naambia Chelsea venye wana move kwa market, si hivi tu hivi. Naambia venye Chelsea wana move kwa market is either ni watu wa Kitui wameenda wamechukua ndumba ama ni watu wa Mlima wako sure kitu yao itaenda. Because tell me why ati Fabrizio Romano anasema breaking news, Chelsea fix Friday 5th UK time deadline for Enzo Fernandez exit. Manchester City is in talks with his camp, but Chelsea made it clear 120 million fee with payment term also communicated. 120 by Friday 5 p.m. or Chelsea will not sell Enzo to City. But according to David Ornstein, anasema kitu different, that Chelsea say deadline set at 5 p.m. You can type on Friday for Manchester City or any other suitor to send 120 million net bid to sign Enzo Fernandez or 25-year-old staying this summer. Chelsea say payment terms privately communicated to Manchester City plus the midfielder. Hebu niambie ni nani anaweza kuwa na hiyo confident kwa market? Sisi wakati tunang'ang'ana na Galatasaray tunawabeg watupatie at least 50 million, wanatupatia 35 million. Chelsea nayo wanaambia Man City kama mnamtaka mchukue. And why do I have a feeling? Why do save this video? Why do I have a feeling? This is just a feeling. Why do I have a feeling that Manchester United might pay this money? Si, unajua Manchester United wamekaa sana before wapite hiyo inaitwa 100 million. Manchester United hawajaipita hiyo 100 mark million. And I feel like kama City hawata step up, Real Madrid hawata step up, we might see Manchester United lacking. Or even Barcelona. I have a feeling that Manchester United or Barcelona might weka hiyo pesa kwa table. Hata Liverpool, I have that feeling. 120 million for Enzo Fernandez. We? Kwani market imekaa mbaya aje? Na inakaa ni kama wase washapatiana green light. Chelsea, they don't mess around. Player alisha show that he is not willing to stay and they are not even going to beg him. They want to sell him. Na ni mchana ndo nilikuwa nimetengeneza video ya three players between Enzo Fernandez, Pedro Neto na Nicolas Jackson. Which one to sell loan, Na keep. Manchester Chelsea fans wengi walikuwa wanaandika hapo keep Enzo Fernandez. Na unfortunately team yenyu haitaki kumkeep. But this is my personal take. I've said this and I'll say it several times. Number one, I watched Chelsea last season and I can assure you that Enzo Fernandez was the best player last season. Many will say Joao Pedro, but then when you look at the consistency and the versatility, mjamaa alikuwa anawekwa 8, he was delivering week in, week out, week in, week out. Mjamaa anawekwa 10, he was still producing the moment. Yeye hakuwa mzee mwenye he even produced his moment across the three coaches wenye walikuwa hapo Chelsea. But there's a time Joao Pedro, and then the fact that he was very available. The only time aliwekwa bench ni ile wakati alisema anataka kwenda Real Madrid. Ni red ndio inaweza mweka bench. So Chelsea fan, I know most of you mtakuja mseme aende tu akitaka kuenda, hey, no player is bigger than Chelsea. But I don't think you should feed your direct opponent, competitors, a player like Enzo Fernandez. And I've always talked about in it the Brazilian spirit, not the Brazilian, the South American, especially the Argentina player spirit. This player, they don't know how to give up until firimbi ipulizwe na iconfirmiwe that kila mtu game imeisha, watu wanaenda. These people work rate yao inakuwa insane. So I feel like losing Enzo Fernandez will be a big blow to Chelsea. Anyway, Chelsea fans, comment below. Tell me what do you think about this transfer news.
Oh boy, Chelsea don vex o. Chelsea say by 5 p.m. UK time, if nobody brings 120 million pounds to sign Enzo Fernandez, nobody should near their door again to come and say, we like Fernandez, we want to buy him. Once it is 5 p.m. UK time on Friday, if you are not with your 120 million pounds, leave my gate. I like this. This one suits me. I love it. And to be sincere with you, 120 million pounds for Enzo Fernandez is not outrageous. It's a proper transfer fee. They say anybody. So now they have sent a message to Enzo Fernandez and his agents. Since you want to leave Chelsea, you have been twerking for Real Madrid. You don't twerk here. Real Madrid no gree come for you. Oh yeah, now tell your agent, make your agent go find who go bring 120 million pounds, come carry you by Friday, 5 p.m. latest. If they no come carry you Friday, 5 p.m. latest, you will stay in this club and you will play for us. I like this ruthlessness. I like it. I like it. This one suits me. So Enzo Fernandez, the ball is in your court. If you want to leave Chelsea, do everything possible to make sure that you bring somebody that will buy you with 120 million pounds on Friday. I'm hearing that Manchester City is interested. I don't know how concrete that Manchester City's interest is, because Manchester City just spent over 100 million on signing Elliot Anderson. Right now, Manchester City is chasing Bouaddi, right? And Bouaddi is another 100 million. So I don't see any how where Man City will now spend 100 million on Bouaddi and still bring another 100 million and spend again on Enzo Fernandez. Oh, this one, financial fair play will just scatter them. It's not possible now that they go buy Elliot Anderson 100 plus, buy Bouaddi 100 plus, buy Enzo Fernandez 100 plus. Oh boy, it's not possible. So Enzo Fernandez, the ball is in your court. You go find who go bring 120 million pounds, come buy you.
You see that Agbero that we are always calling Chelsea? It is today that Chelsea has shown the world that they are truly Agberos. Chelsea has lived up to the name, to the title of being Agberos with what they have done today. I've never seen anything like this in my entire life. Chelsea has basically told the entire world of football that if you want Enzo Fernandez, before 5 p.m. UK time, pay 120 million euros or like that, go like that, don't even call me again. Apparently, you know that Enzo Maresca wants to steal Enzo Fernandez from Chelsea. That is the main link here. Is Man City that wants to buy him. So Chelsea has said that Chelsea. So Fabrizio reported that Chelsea fixed Friday 5 p.m. UK time as deadline for Enzo Fernandez's exit. Man City in talks with his camp, but Chelsea has made it clear 120 million euros, pay or get out of my front. If you don't pay 120 million euros by 5 p.m. UK time, anything beyond that, if you near my door, if you come close to me again, I wound you. I go take you as example. That is what Chelsea has won the world. I love this from Chelsea. I love the madness.
Enzo Fernandez, your backside is not paining you, abi. All this twerking, I've been twerking, twerking since last season from Madrid to different, different clubs. Now it's Enzo Fernandez, sorry, Enzo Maresca that wants to take you. It makes sense for me. If you are selling Elliot Anderson that had just half a decent season for 160 million euros, put your price on 160 million pounds, I mean. Put this price. Elliot Anderson came from Nottingham Forest. Enzo Fernandez plays for Chelsea Football Club, a big club. So if one big club wants to buy another player from another big club, let them pay a premium. Chelsea is a bigger club than Manchester City, yes. So if Man City wants to take a player from him, they should pay 120 million euros at least. Sorry, 120 million pounds. At least that's like his transfer fee. Plus the fact that he had not really lived up to the expectations. I always used to say it, Enzo Fernandez has not done that. So I believe that this will be a good fee right now in the current market. So Chelsea has made it clear to the entire world. If you want to sign Enzo, whether you are Liverpool or Man U or Arsenal even, bring your 120 million pounds before Friday. You have about maybe, give or take, just less than 48 hours to make a move. Anything beyond that, if you go to Chelsea's domot, they will show you why they call them Agbero FC. They will show you why they call them talk. They will show you why most of the bike men, most of the touts, most of the Agberos, most of all these people that used to jump on people's car in Lagos when they are running their car, most of them are Chelsea fans. Go and check. Anytime Chelsea lose match like this, you will notice that, oh, bike has reduced in area. You will not see bike to climb. You will not see bus to enter. Most of all those work is Chelsea that is doing. So Chelsea is saying that if you come to my doorstep after 5 p.m. UK time, that you want to buy Enzo, oh. I pity you. Go break bottle on your head.
Como ve,